Bwana, hapa kuna wale mapacha walipanda hapa na goma moja la Kizalamu, sijui wameinama wameinuka. Ai jamani, wote tunasema ai. Bwana, wameinama wameinuka, jamani, wanaona aya hao jamani, jamani. Yaani ukiwa Yanga hizi hazikunjike vizuri hizi, muda wote uko hivi, unaweza ukawa ujala, lakini hizi zikawa bado ziko hivi hivi. Yanga we, kura kwa Yanga nikajua uchaguzi. Bwana, kikubwa ni kwamba tuna jambo letu siku ya Jumapili, au sio? Maneno sio mengi ila mpira mwingi, au sio bwana? Yule jamaa anasema unasemaje? Nasemaje? Aribie. Nasemaje? Maneno kidogo, kombe kubwa. Yaani ndio Mtanzania wa kwanza nitakayepiga picha na kombe. Wameenda mara kibao, wameenda wamerudi, mimi nawaona wazururaji tu. Eti mtu anakwambia oh, kuna historia. Ukumbuki historia, unazungumza historia kitu gani? Kama unazungumzia historia, maana yake hata Ahmedyally mimi leo siwezi kumpiga. Rashidi Matumla siwezi kumpiga. Si historia? Si walikuwa mabingwa wa ngumi? Sasa hivi tunazungumzia historia, tunazungumzia kesho kutwa. Sio tunaongelea jambo la kesho kutwa. Nyie mnaongelea oh, mwaka 93 sio tuli lini, saa ngapi, ilionyeshwa na nani? Azam alikuwepo? Azam alikuwepo? Baraka Mpenja alikuwa anatangaza? Msemaji wao alikuwa nani? Yaani kuna vitu ukijiuliza, yani wewe unaona kabisa kwamba Yanga we, kura kwa Yanga eh. Kuna muda najisahau, maana sio wengine wanasiasa, ni mbunge. Kuna mtu kaanguka na tawi sasa hivi kaanguka, ndivyo walivyoanguka Kolos. Kolo mmoja wakiwa wengi, Kolos. Kolos. Wale, kuna rafiki yangu mmoja Mzalamu amewaita madunduka. Ukilisikia dunduka, dunduka dude fulani hivi, yani alieleweki. Siko peke yangu, niko na wasanii wenzangu, sio mmoja, wako wengi. Wengine tukawaambia huku msije mtajaza watu, na watu tunaotaka wakajae uwanja wa Taifa, si ndio? Ili dude linahimili. Kuna watu wana nyama ali, watu wana nyama. Kuna watu wamekaa pale, kuna mtu ukimtazama unasema yes,